Dennis Karuri, kwa mtu anayekusikiliza kwa safari ya kwanza, pengine ungetuelezea Dennis Karuri ni nani?
Mwenyewe. Oh, ya kwa wale ambao wanijui, Dennis Karuri, I'm a full-time makeup artist hapa Kenya.
Yeah.
Na nakuanga hiyo ndo kazi yenye mimi nafanyanga, ya. So that is just my job. I'm a human being, I'm a brother.
Boring.
Boring. But anyway, that is me.
Yeah.
Mimi ni makeup artist na nakuanga mostly okay, watu husema celebrity makeup artist, but mi hufanya watu wengi makeup, si ati celebrities peke yake.
Okay. Okay. So makeup is solely what you do.
I do makeup full time, full time, full time, but sifanyi makeup peke yake, bado nafanya content creation. So pale YouTube utanipata pale nikiwa nina represent.
Okay.
So content.
Content yako una push content gani? Unajua siku hizi kila mtu anakuambia ama content creator. Unashindwa ni content gani mtu anasukuma. Unasukuma content gani pale YouTube?
Aya, so pale YouTube kenye na push sana ni entertainment, but entertainment based on something, yeah? Based on something, but the thing that yenye ninaweza base it on, ninaweza sema ni realness, eh?
Yeah.
Kukua wewe. Yeah, realness, yeah? So watu wanijue personality yangu vile mimi nakuanga apart from being a makeup artist.
So who is the real you? Kwa msikilizaji, maanake sasa this is radio.
Yeah, this is radio.
Msikilizaji anakusikiliza, huyu Dennis real ni myupi? Ati ni myupi, ni yupi?
Ni yupi? Siwambia aje nitembele kwa studio zangu, my dear.
Wanakusikiza sasa hivi.
Wananisikiza.
Yeah.
Sasa ndio mimi hapa.
Okay. Ulijipata vipi kwa hii kazi ya makeup? Maanake unajua, like I said before nikikuintroduce kwamba kazi hii mara nyingi inafanywa na wanawake.
Yeah.
Okay, it's female dominated.
Yeah, it's honestly female dominated kabisa.
Yes. Ulijipata vipi kwa kazi hii?
So kwenye makeup set nilijipata.
Meanwhile he loves himself. Ako tu hapa anacheza na dread zake. Zinakaa kama sister locks, by the way.
Zinakamata kama Sister Locks, na kama uko Instagram enda live ya Dennis Karuri utaniona pale, niko live bado, so watu wananiona live hapa.
Okay. Okay. Sawa.
Anyway, umeniuliza nilianzaje makeup?
Ulijipataje kwa hii industry ya madem?
Nilijipataje kwa industry ya madem? So kusema kweli,
Not to say what a woman can do, a man can do.
better even.
Well, not better, but can do.
What a man can do, a man can do. What a man can do, a woman can do.
Better.
Oh,
For a woman is better.
sawa, ni sawa. Mi sina shida, mi sina pingamizi.
Okay. Yeah.
Anyway, so mimi nilikuwa nasomea agribusiness, ndio that was now when I discovered makeup, nikifanya agribusiness. Lakini bado nikiwa mchanga, nilikuwa natumia makeup ya mamangu, ninaiba kidogo najipaka, alafu na rub rub. Unaona? So ninaweza sema nilikuwa natumia tumia tu makeup hiyo time, but sasa vile nilikuwa introduced to makeup ni nikisoma agriculture shuleni.
Yeah. Okay.
So nilikuwa ukulima, nilikuwa nasomea JKUAT, and that was when I discovered makeup.
Ukulima. Okay.
But before ni discover makeup, nilikuwa model kwanza. So nilikuwa natafuta a way of getting money, na hapo ndo nilianza modeling. So modeling hapo nilipakwa makeup for the first time na nikapenda.
Oh, wow.
So kutoka hapo I've never looked back.
And you've never looked back. Huwa manake picha zako nyingi huwa nimeona unapambwa, yani sikufikii.
Hata ninakaa the same in person, mjue wewe sasa, hebu ambia watu. Do I look the same in person now that you are seeing me in person?
Actually better.
Ooh, watu mnasikia kule, my points.
For real, for real.
For real.
Yeah. You look darker?
Thank you. I look darker in person.
No, lighter in person, darker kwa picha zako.
Oh, darker kwa picha zangu.
Yeah.
Oh, wow.
Yeah. And you have a beautiful spirit, by the way, Dennis.
Hey, thank you. Asante sana.
Something I told you ukiingia, nisema hii interview itaweza.
Ulisema hivyo hata kabla you go live.
I love your spirit.
Thank you, thank you, thank you.
Okay.
Yeah.
Wengi wanashindwa inakuwaje you're a man, okay, na saa yote uko na unataka kupaka kuweka eyelashes, unataka kuweka wanja, lipstick.
Yeah. Yeah. Kuweka wanja.
I mean, do you want to be a woman? That's the most controversial question. Kia huyu.
Sasa unajua, if you okay, kukua being a woman is something completely different. There's no way I can become a woman, and okay, maybe nina impersonate women, but when I do that, it's because I want to feel good in with what I do. Yeah, I want to feel comfortable with what I do. Is what I'm doing also working with me? Yeah, as in, am I in line with what I'm doing?
Okay.
So si lazima tuko najipaka makeup ndio iko in line na kenye nafanya, ama si ati lazima ati now uko kwa industry fulani lazima ufanye ujifanyie hivyo. But when I talk about being real, nikwambia na hiyo ndio What I advocate for most in my, hata ukiwa kwa content yangu utaona vile mimi hata naongeanga tu anything and everything. That's just me being me, unaona? So hata mi kujipaka makeup, that's just me being me.
Okay. Okay. Makeup is not a man's thing. Why would you, you know?
Who said makeup is not a man's thing?
It's not. I mean, men,
My dear, unajua makeup ilianzia wapi kwanza?
educate me.
My dear, kwanza na pia wale wananisikiza, kama haujui.
I'm here. All ears.
Makeup ilianzia Africa. Makeup began in Africa and it began in ancient Egypt. Na hapo wanaume kwa wanawake walikuwa wanajipodoa. Eh? So what was happening was kulikuwa na soot ama mbiro, na bado kulikuwa na minerals fulani zilikuwa kwa desert na zilikuwa zinatoa some green green color. Na kama unaweza Google origin of makeup. So ilianzia Egypt in Africa and
So what? So many things zimeanza different places. Does it mean now because it started in Africa, nitaanza kupaka makeup because it started in Africa? So many things are happening in Africa.
unajua
That's not an excuse. Wewe kwenda huko.
si excuse, mimi nakupea story, history of makeup, yeah?
Yeah. Okay.
So kutoka hapo, as in vile umesema it's not a man's thing, hata pali ilianzia wanaume walikuwa wanajipaka. So si ati it's not meant to be a man's thing. Makeup has no direction. Makeup is broad.
I see you have nail polish kwa, okay.
Yes, I have nail polish. Hata watu wananiona live wanaiona.
So you correct, uliniambia acrylics.
Ni acrylics, my dear.
Okay, why? Yani your nails are better than mine.
No, aya, guy, wase, tebu nini nails za huyu?
Imagine zake ni, well,
Ona hizo nails? Ati na hizo nails ndio mbaya. They are actually very amazing.
zako zinaweza really.
Ni vile zangu zimerefushwa kidogo. So this was the first time having these nails done. Na nilifanywa na my friend, she's called Muhaki, and she wanted to do marketing for her work. So mimi nilikuwa hapo for her.
Okay.
And it was the first time na sijazitoa bado. Na nikitoa hizi ndeka zenye ziko less dramatic.
Okay. With pink nail polish.
Yeah, this was just the first time I did this with pink nail polish.
Why?
So si ndio nakueleza ndio inanipita.
Wanaume wengi wakienda salon huwa kwanza weke acrylics na pili wanaweka, of course nowadays now that men do these things, wanaweka colorless.
Colorless. Yeah.
Mbona yako umeweka color tena pink?
Kwanza nimerefusha kidogo.
Dennis.
Anyway, si nimekwambia it was for purposes of marketing. Plus I also benefited from it.
Let's talk acceptance, eh? Familia yako, jamii, okay, Kenyans in general wanachukulia vipi on your way of making money, dressing, jinsi unavyovaa wakati mwingine, you know?
Yeah. Obviously kuna ile view kila mtu ako nayo, kuna ile reaction pia, kuna wengine wako na reaction fulani.
Watu kuna view gani yako?
Ni diverse sana, ni very diverse. I can promise you ni diverse.
Which is?
So kuna watu wako na very, like, kuna watu wanafikiria Dennis ni mdramatic. Kuna watu wanafikiria Dennis ni dramatic.
Are you? Are you dramatic?
Do you think I'm dramatic? Do I look dramatic?
You're expressive. I will say that.
I am expressive. Yes, I am expressive.
Yeah.
Kuna mwenye atafikiria Dennis ni unapproachable. Unajua? Kuna mtu atafikiria hivyo. Kuna mtu atasema Dennis is not straight. Kuna mtu atasema, eh?
Are you? Are you straight?
Is it any of anyone's concern apart from mine?
Well, tabia zako zote zina ishara kwamba you're not straight. I'm such a straight shooter, by the way.
Unajua hiyo ni stereotype. Hiyo ni stereotype, my dear.
Unless you're not comfortable with who you are, then this is an uncomfortable question. Sikia huyu.
Ah, Masaa unanibamba. You're amazing, by the way. But the thing is, regarding you're amazing.
Wow, something they rarely say.
Regarding sexuality, kuna vitu zenye ninaweza sema ni personal na kuna zile vitu zenye ninaweza sema if someone is comfortable talking about their personal thing, it's okay.
Yeah.
Sawa. So kuna wale wanajua I'm straight, kuna wale wanajua I'm not straight based on whatever thing they have going on in their head, and I like keeping it that way. Yeah.
Okay. Okay. What course would you have done? Yaani nikikurudisha nyuma tu ungebadilisha pengine kitu ambacho ulisomea, Dennis?
Ningesema hii mambo nafanya saa hii.
Okay. Is it paying?
Lakini although pia
Is it ndio inakulisha? Is it
ni ndio inanilipia rent, inanilisha, inanifanya kila kitu.
How much is it kufanya makeup? Tuseme nikuje mahali wewe upo.
Mahali niko.
Yes.
Ukuja pale niko mimi na charge 5000, but ukitaka lashes unaongezea an extra 1000.
Okay. Na ukikuja mahali niko?
Sasa nikuja mahali uko ni 10K for everything.
Okay. Makeup itatoka?
Itatoka, utaosha.
Ngiri ngapi? 10.
Ngiri 10, my dear.
10,000 bob. Makeup umesema nitaiosha. Nikilala itakuwa vile ilipakwa.
Ukiamka kwanza itakuwa imeharibika.
Kwani unanifanya nini hiyo 10,000?
Na kufanya usanii kwa uso yako.
Unafanya usanii. No.
Yeah.
I like that, by the way.
Yes.
Napenda jinsi ambavyo umeweza kuzungumzia na because you see, people think art is
Yeah.
kuna dharau.
Kuna dharau fulani.
Umenielewa, eh?
Kuna dharau fulani.
So really, if someone can change you and make you look like this, then pay for it.
Yes. Yes. Then pay for it. Because it also changes how you feel, eh?
You know what I mean, eh? Kabisa.
Yeah.
Okay. Lakini waspendi makeup ambazo zinabadilisha sura ya mtu.
Yes.
Makeup is supposed to enhance what I already have, not to change me.
Enhance. Unafaa ujaribu, not to change. Unafaa ujaribu, unijaribu siku moja, uone.
Okay. Okay, I'll pay for it. Ama nikuwa penda kupata exposure. Turudi nyuma kidogo, Dennis, pengine ungetupatia historia kidogo ya familia yako. Ni mtoto wangapi kwa familia?
Yeah.
Baba, mama, watoto na ndugu zako.
Yeah. Oh. So mimi ndio the third born kwetu. Tuko watoto saba. First born is tuko three boys, four girls.
Okay.
Yeah, first born ni mwanaume, bado last born ni mwanaume. So mimi ndio niko katikati. Alafu followed by my sister, alafu mimi, alafu wengine wadogo wananifuata.
Okay. When ndio first born?
Mimi ndio third born.
Third born, samahani.
Mimi ndio third born kwetu.
Ndugu zako wengine ni?
So the first born wetu ni my brother, then my sister, then me, then my sister, then my sister and my brother.
Okay. Jumla ngapi? Tano, sita?
Nini?
Watoto.
Tuko seven, my dear.
Seven, eh? Okay. Okay.
Tuko seven.
Tuliweza kuona kwamba ulimpoteza mama 2014 kupitia ajali ya barabarani.
Nilipoteza.
How was that for you, Dennis?
At the time nilikuwa campus, nilikuwa my second year. Na hiyo time naweza sema tu nilikuwa tu niko tu kawaida. Life was just okay moving on. Lakini all of a sudden tu nilipigiwa simu na my sister akaniambia ati mama amepass. Hey, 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 that was the lowest point of my life kusema kweli. Na hapo ndo nilianza journey ya self discovery kwa sababu sikuwa na plans na life yangu kusema ukweli.
Why?
Juu hata ndio nifanye agriculture, nilikuwa nina feel hiyo ndio kitu ninapenda, lakini yes, nilikuwa napenda kusomea agriculture, but nikienda kwenye attachment kule hizo majob na nini, nilikuwa na feel siko satisfied. Sasa nikaanza kutafuta a way that I'll actually be very comfortable with the way I'm living, nikifeel mimi ninafanya kenye ninapenda. So nika venture into entertainment, but okay, sa nilifeel niko inclined kwa entertainment, but sasa rafiki yangu fulani akaniambia, "Ingia modeling kidogo uone vile iko."
Okay.
Modeling haikuwa mbaya, nilikuwa napenda by the way, na nilitrainiwa, so I was good na nilikuwa napata job na natrainiwa, na hapo nikapata kudiscover makeup. So nilikuwa nasaidia pia my friends ku touch up their makeup. Sasa hapo ndo nika feel, wow, ah, this is making sense to me. Plus ile pesa nililipa for the first job ya makeup ilikuwa pesa nzuri kuliko ya modeling, na ilikuwa the first time getting paid, na nilikuwa shule, and getting paid na wewe ni mtoto mdogo na feeling vizuri.
Yeah. Yeah. I know, eh? How much are you paid kwani? Ulishika pesa ngapi the first time yako tu?
Pesa mingi, pesa mingi kwa mtoto wa campus, na seti nilikuwa nimezoea kushika pesa.
Okay. How much was that? Mimi nilipopata 5,000 as my first salary, wacha tu.
Salary was 5K.
My salo, 5.
Umework 30 days for 5000.
I know.
Si mbaya, kaza tu.
Back in 2002, I guess. Yeah. Anyway.
Hapo ilikuwa a few hours, kitu ya a few hours. A few hours, very few, like three. Tulikula 30 tukagawana wawili.
Wow. Oh, okay.
Na sikuwa nimewahi kula pesa.
Kidogo chizi.
Hey, nilikuwa naona hizi pesa ni mingi.
Okay.
But sasa nika feel satisfied.
Kabla mama age dunia ulikuwa ushaanza kazi yako ya makeup?
Makeup, hapana.
Okay.
Sikuwa nimefanya hizo kazi at all.
Okay. Mama alikuwa amejua who you are, the real you.
Lakini mama, mimi nimekuanga vile niko hata nikiwa home.
Okay. Alikukubali?
Tulikuwa marafiki sana with my mom.
Okay.
We were very close.
Was she ever disappointed what you turned out to be kama mzazi?
Kama mzazi, my mom. My mom, do you know she passed away nikiwa campus? And what I was doing mostly in campus, yeah, Nilikuwa nasoma. So when she passed on, hiyo time we were close, very very close. Tulikuwa too close kama marafiki, eh? So hatukuwa ati na anything ati tunaongea ati nimwambie mom, mimi ati nataka kuwa makeup artist. Mom, nataka kufanya hizi mamodeling. Hapana. Hatukuwa tumeongelea hizo vitu before she passed away.
Okay.
But now my dad,
Actually nilikuwa naenda hapo nashangaa. Mbona baba atajwi?
Sasa si ndo nasema my dad sasa ndio sasa ndo kwa live.
Baba yu wapi?
My dad at first nikianza kufanya makeup, juu nilianza makeup nikiwa shule. Alikuwa disappointed kusema kweli. Alikuwa ananiuliza, like hii kazi wewe unafanyaje hii kazi, sielewi. Juu amelipia school fees, kwanza ilikuwa parallel na niko na ni a very good course. My friends are really doing well actually. Pia hao, hata mimi nadu poa. Pia hao wanadu poa.
I know, yeah.
Thank you.
Job satisfaction.
Job satisfaction. So my dad was like, unaachana naje na agriculture kufanya hii kazi na hata si kazi ya wanaume? Unajua hii kazi, unajua pia mzazi a man being a man atasema this is not what is associated with being a man.
Yeah. A man being a man. Yeah.
So obviously kusema kweli alikuwa kidogo na ako tu matashwishi. But with time I grew into it more. Let me say I grew into it more in such a way that nilijifunza mwenyewe
Ulijifunza wapi by the way? YouTube. Tell you.
with my sisters. Hao ndo nilikuwa natumia kama models.
Models.
Sasa I grew more into it, nikaenda nikapelekanga home bag fulani ilikuwa imejaa makeup na my sisters wakaniuliza, uko sure utafanya hii kitu sasa like hivyo professionally?
Professionally.
Nikamwambia eh.
Okay.
And nikaanza kupata do and I was helping out where I can, and I can say that part of that made them feel like, okay, sawa, I feel like wewe umeshajikubali.
Ulimaliza shule? Did you finish your course?
I did all my semesters.
Oh wow.
Yeah, I did everything.
Okay. Ukapata cheti chako?
Sasa nikapata cheti lakini iko shule bado.
Okay.
But I'll go for it. But I've never been asked for it anyway.
Babako, sasa hivi bado unazungumza?
Sana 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 sana.
Okay. Did he accept your sexuality?
My dad asks me about my sexuality, and my dad knows about my sexuality.
Yeah. And he's comfortable?
Yes, he is good.
He's okay.
He knows me very well.
Wow. The first time he knew about it, ilikuwaje kwake? If he was uncomfortable with you kufanya makeup na
He was like, there was an article on magazine, and he asked me about it, and that's when we had the talk, and he knows me now.
yeah. Okay. Ilikuwaje for him? Did you get a few slaps? Did he tell you, you know?
Unajua wewe usha make conclusion wewe according to vile unaongea.
Oh, please excuse me, cut the crap. Tumeongea off air. So tuko hapa on air, tuendelee na hii conversation.
Ati, oh please cut the crap. I love it. I love it. I love it.
Yeah.
Yeah, but the honest truth is, yeah.
I'm trying to be very, you know. Yeah.
The honest truth is, who you are, and the labels that maybe ziko kwa sexuality yako, ziko kwa vile you live your life, vile career yako iko.
Turudi nyuma kwa baba tafadhali.
Oh, sawa, so nakwambia nilikuwa nimetengeneza article inaongelea hizo story za acceptance and everything, and that's when my dad called me and asked me about everything, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah.
Na sasa ndio hapo tuka have the talk, yeah. Na mzazi alikuwa zile za Dennis, hebu niambie sasa what is it, nini nini, na nikamwambia my dad, kuna article imetokea kwa gazeti na inahusiana na mimi na kazi yangu na nini na nini na nini na nini na nini, lakini whatever I subscribe to in terms of my career na zile stereotypes ziko around it ni sawa.
Yeah.
That is okay.
Okay.
That is okay as long as I am comfortable na bado yako comfortable.
Your siblings?
So nilimuuliza, are you comfortable? Mzazi wangu ako sawa kabisa, and we do even more than just, we even do business with my dad.
Oh wow.
Yeah.
Okay. Ndugu zako? Kuna wale kidogo wanakupinga, kuna wale wako sawa.
Ai, hapana, hapana.
Wako sawa.
Tuko we are so naweza sema kifamilia tuko na umoja ingine yenye iko so strong sana sana sana.
Wow. Wow.
We even party together.
Oh really?
Yes, or even let me call it hangout, eh?
Okay.
Hangout, eh.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na LGBTQ?
Maoni yangu mimi nina
Yeah. Sijui kama mmeweza kuona hivi majuzi Anita Nderu aliweza kutrend, she trended for like straight 2 days.
Yes.
Okay, for coming out.
Sana kwanza, yeah.
Okay, in your case, maoni yako ni yapi for people ambao hawaogopi kuzungumzia wazi na kusema hey, this is me.
Hawaogopi.
Yeah.
Mimi nawakubali na watu kama hawa na work na wao sana sana in my Industry. There's a lot of people in the industry that are LGBTQ in the family and they are proud, and I have accepted them. So kazi, in terms of friendship, in terms of colleagues, in terms of work, I am good with that side.
Okay.
You just do whatever you want to do.
Tunapokea maswali ya mwisho tukimalizia. Nancy Kisa anasema she likes your profession. Je, una coach watu?
Na coach watu. Nimekuwa nikicoach watu before. During this pandemic nimekuwa nikicoach watu pia, but na coach watu one on one peke yake. So nachukua two students every month na wa coach one on one.
Do they pay ama just as a...
Yeah, they pay, they pay, they pay.
Oh, okay.
But after classes kuna kwanga na mentorship yenye wanakujanga na bado tunaendanga on field work na wao.
Okay.
Yes.
Who are you currently seeing?
Well, I am seeing someone, but yeah.
Okay. Chini ya maji, eh? 0204445 975. Aki, msikose kuona hii interview kwa YouTube. Hata expressions zake.
Wow. Uh-uh.
Hey, Dennis Karuri. Me, I like you, by the way. I love your spirit.
Asante.
Yeah, 0204445 975. Twitter handle yangu ikiwa ni @MassaweJapani. Okay, wacha tuingie kwa message ni 22494. Iwapo una swali, unajua mimi ni distract by the way.
Yeah.
For real, I'm not thinking straight.
Enjoy, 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 enjoy.
Yeah. Tukimalizia tuache tupokee maswali. Apora Pasiepora.
Masawe, huyu jamaa
Vipi swali lako unasikia?
Nasikia.
anaongea kwa mabano mabano. Why can't he be open and clear? Huyu jamaa ni shoga ama ni mtu kamili?
Sasa huyo anaitwaje?
Apora.
Apora.
Naitwa Apora, naitwa Apora,
Apora, habari yako Apora?
nzuri sana.
Sasa mbona unataka kujua kama sexuality yangu ni straight ama not straight?
Okay, unajua ukija hapo kwa redio lazima uwe tayari kujibu swali lolote ambao unaulizwa.
Eh, eh, eh,
Kuna maswali nakuuliza, lakini kuna jibu pia inatakana ujibu. Una hepa hepa. Wacha kucheka na wacha kucheka na ni kama uko katika dhambi, uko katika dhambi uishi katika nuru.
eh, eh.
Wacha kuficha ficha dhambi ni
Hapana, unajua nini? Kuna kwanga na vitu zenye
mambo ya ushoga ni dhambi nani? Wachana dhambi. Mambo ya ushoga wachana nayo tafadhali.
bro, si nini nakwambia hivi ya?
Sema.
Unajua kuna wewe unasema ninafanya dhambi lakini hujui ni nini.
Sijasema unafanya dhambi, nimesema useme kuwe ukweli wako. Sijasema unafanya dhambi. Sijakuhukumu mimi.
Ehe.
Nataka tu uwe wazi, useme vile mambo yalivyo kwa kuhusu maisha yako.
Sasa mimi kama kitu ni personal kwangu ni personal kwangu na sita share kama si feel kushare. So kama wewe unataka ni share and mimi sita share juu siko comfortable kushare.
Okay, lakini ujue ushare ukose kushare, Mungu anajua ukweli wako, na kama ni dhambi unatenda, Mungu atakuhukumu. Mimi ni
Sawa. Nimesikia message yako, my brother.
Michelle ukiwa Kisumu.
Hello.
Vipi?
Masawe sasa.
Fiti sana. Swali lako tafadhali tukimalizia.
Swali yangu ni mimi nampongeza.
Unampongeza.
Hivyo
Ehe. Okay. Safi.
aendelee mpaka tona.
Oh my God.
Tuendelee mpaka. Anyway, tukimalizia Dennis,
Niambie, my dear.
kuna watu kama msikilizaji wetu wa Apora ambaye anahisi kwamba pengine hujakuwa mwazi kusema exactly where you stand on your sexuality.
Yes, nimemsikiza vizuri sana. Yeah.
Na kuna wasikilizaji pia kusikiliza, kuna mtu ambaye pengine amechanganyikiwa just like you.
Hata pia huyo Apollo amechanganyikiwa sana.
Okay. Anyway, maneno yako mwisho ni yapi?
Lakini unajua nini? Maneno yangu ya mwisho ni haya. Unajua association yangu na public ni professionalism yangu. Unaona?
Yeah.
Association yangu na public si personal life yangu.
Yeah.
So mtu mwenye ako interested na personal life yangu unajiuliza mbona? Unaona? So unaweza kuwa na hiyo interest ni sawa, lakini keep it to yourself. But if you want to be interested in anything to do with me, then come in a professional way. If you come asking for my personal details and I'm not ready to share my personal details, then I think that's kidogo itakuwa na kidogo kupush. Unaona?
Okay.
But the thing is, I live my truth. I live my truth.
And by living my truth is I do my career. I love who I love. I have my family, I have my friends, and I have my God. Si ndio? So mimi na association yangu na hao watu wote, na bado niko na association yangu na bado public planning, yeah? But that is on my career side. Mostly on my career side. Whatever I do away from my career, it's very personal to me and to whoever knows me, and also God. You know, God knows everything. Si ndio?
Anajua ukweli wako.
Anajua ukweli wangu. So let it be upon God. Mtu mwenye ako na shida na anything that I do, then feel free not to be associated with me.
Okay.
Yeah.
Wow. What should we expect from you, Dennis Karuri, in terms of your career?
I have big things coming. Very, very, very big things. And I really hope that wale ambao wako kwa industry ya beauty watakuwa elevated, eh? Kwa sababu with the plans I have, I'm sure it's going to bring a new level, a new change to the beauty industry and also to people who are afraid of expressing themselves. Yeah. Juu unaweza jiexpress kivyako vile, eh? Unaweza tumia makeup kujiexpress, unaweza tumia sanii kujiexpress, unaweza tumia nyimbo kujiexpress, but some yangu iko in terms of makeup. So it's gonna help express yourself, the thing that I wanna put out there, yes.
Okay. Okay. Wow. Thank you so much kwa kuja, kwa kuchukua muda wako.
Karibu sana Masawe.
Badilisha tu nail polish.
Sasa hiyo ni opinion yako, asante.
Black inaweza weza sana.
Nimeweka black bado before.
Really, eh? Oh, so hii ni ya saizi umebadilisha tu kwa sasa, eh?
Eh, nimebadilisha tu kwa sasa.
I tell you, yani zinaweza kushinda zangu.
Asante, my dear.
So do you do it yourself ama unakwenda salon kutengenezewa?
Hii nilitengenezwa na Mwihaki na tulikuwa na a business going on. So she paid me to market her and I'm still doing that.
Ah, okay. Oh, okay. Wow.
Yeah.
Oh, nice. Sawa.
So Mwihaki nailed it.
Are you happy?
I am happy.
Na mahojiano ya leo?
Nimefurahia.
Ushawahi pata interview kwenye radio?
Eh, mengi sana.
Oh, sorry.
Oh. Lakini hii ya leo imekuwa intense. Unajua kwa nini? Juu ya leo nimeongea na mtu mwenye ako on the other side.
Okay.
So nimeget ku feel the energy that is coming from the other side as well, which is good.
Okay.
Na pia ni vizuri bado kusikia opinion ya watu wengine. It is very helpful to me as a person, yeah.
Okay. Do you feel sometimes you rub off people differently? Na mannerisms zako, jinsi unavyotembea kike kike, okay, jinsi yani una tabia za kike, okay.
Kuna watu
Waswahili Mombasa wanasema umevia nini? You know what I mean, eh?
Kuvia inamaanisha
Yani sijui vile naweza kuelezea, lakini seriously.
kuslay.
Yani mwanamume amebadilika, amekuwa mtoto wa kike. So kuna wakati mwingine unahisi kwamba kuna watu wengine wanakushindwa, wanashindwa na wewe, sauti yako ni nzito, lakini tabia zako ni za kike.
Ni za kike ya.
Kuna wakati mwingine unaona kidogo unakwaza watu around you, especially watu ambao hawakujui.
Yeah, it happens. Na kuna wale sasa nakwambia sometimes kwa kenye mi nafanya iko na reactions fulani. Yeah, iko na reactions fulani. Na kwa wenye wana reactingi in a very funny way, wana reactingi mbali yuko na mimi, yeah. Hakuna mtu ambaye kuja kuniuliza ati, "Hey bro, mbona uko hivi, mbona uko hivi, mbona uko hivi?" No, of which that is how it needs to be. That is how it needs to be, kwa sababu there's no way I'm expecting that also wewe kila kitu unafanya inafurahisha kila mtu around you. Obviously not. So kama wewe mwenyewe, if you are the other person mwenye ako upande ile mwingine, eh? What you do in case uko pahali penye una feel uncomfortable around someone and you wanna react in a negative way, let me call it negative way. If you wanna react in a negative way, you'd rather not react. Just walk away. Because kama huyu mtu hakuaffect in any way yenye wewe unaweza sema ati huyu mtu like anani affect in a way that unaweza sema just walk away, yeah? Sijakuja kukupiga, mimi sijakuja kukuongelesha hata.
Ulikuwa na miaka mingapi ukidiscover sexuality yako? Ulikuwa na umri gani?
When it comes to sexuality, si mtu anakuanga puberty.
Okay.
Puberty ndo unaanza kudevelop your sex.
So at 13, 14.
Puberty ndo unaanza kudiscover yourself nini nini. So I feel like that is when everyone discovers what they are attracted to.
For you, ilikuwa ukiwa na miaka mingapi? Kujua kwamba I'm Dennis and I like this or that. Ulikuwa na miaka mingapi?
Unajua kuna kenye mimi nimekuwa nikipenda since I can remember. Since I can remember ni kitambo sana.
Okay, umri gani?
Kitambo, utotoni, kitambo, kitambo, kitambo.
Okay.
Siwezi put it, siwezi weka an age to it, but ilikuwa kitambo.
Okay.
But of course kuna now like talking to people. Yeah, so talking to people, ukianza kuongea na watu freely nini nini, hiyo inakuanga baadaye baadaye after umeshajidiscover.
Okay. Okay. Any girlfriend before?
Guys, si nimekuwa na girlfriends wengi sana.
Okay. No. As in, you know what I mean.
Eh.
Uhusiano wa karibu wa kimapenzi na mtoto wa kike.
Hata wa leo bado wanahusiana na watoto wa kike, my dear. Kwani mbona una roll macho, my dear?
Ni sawa tu.
Gay.
Thank you for coming.
By the way, this has been so far the best interview I've had.
Really?
So far the best interview I've had.
I'm best in Swahili radio, my friend.
It's very heated. Ni heated kabisa.
Yes, really, eh?
Iko heated na napenda.
Unajua huwa ni kitu ambacho kimekuwa kwa muda mrefu tunasema kwamba hashtag yangu ni best in Swahili radio, and true to my words.
The best, eh?
Of course.
I love it.
Wewe mwenyewe umesema tunakubali, but anyway, thank you so much for that.
It's been amazing. It's been amazing and it's been nice.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna wakati mwingine, anyway, wacha tu.
Ah, ongea.
Nimemaliza maswali.
Ongea ya mwisho, uliza.
Si umekata kujibu, so wacha tu tuende tu.
Uliza hiyo swali, my dear.
Who was your last girlfriend?
Who?
Yeah.
Do you want me to say names here?
Well, Karo ni Karo, Karo ni wengi.
Karoli wengi.
Yeah.
Ama usikie ni nani, ni Kevin. You guys, goodbye, good night. Tuonane siku ingine. Masawe, as we carry away.
Of all the people, Kevo. But why?
But good, wase tupendane to spread good vibes.
Yeah. Yaani ni Kevo.
To spread good vibes.
Kevo alikufanya nini by the way ukamwacha?
Wewe umesema Karo, nikasema Kevo, siishi hapo.
Okay, sawa, I'm sorry. Anyway, Dennis, you are a lovely spirit. Asante sana kukuja.
Thank you.
Anaweka lipstick by the way. Niwaambia msikose hii interview kwa YouTube.
Tuambie waone waionie YouTube, eh.
Yes, msikose hii interview kwa YouTube at Radio Jambo. So but why are you using your fingers? Si unaweza tu ukitumia stick.
Oh, it's because of hygiene. In case this one I use it on someone else, it's hygienic. It's more hygienic.
Still you're tapping it. So ukija kuitumia kwangu, your finger is not okay.
Si nilisanitize. Si nilisanitize hapa. Yeah, nilisanitize. So it's more hygienic nitumia kidole kuliko directly kwa lipstick.
Kuweka the stick. Okay.
Yeah. So what you do, you sanitize your hands, make sure your hands are clean.
Okay.
As a makeup artist, unaanzanga hivyo. Una make sure mikono zako ni safi at all time, yeah.
Okay.
So before you handle anything, so it is better to do that than that, other than
And you love pink, eh? Even your lip gloss ni pink.
any pink, eh?
That's matte, eh? Yeah.
Any matte kweli? Any kidogo semi, ni semi matte.
Looks okay. Pink is your favorite color?
Not really, it's yellow maybe.
Oh, really? No yellow.
There's no yellow. It doesn't mean that I have to wear yellow every day.
Lakini socks ni neon.
Socks ni neon green.
Oh, I tell you.
Sijui ni watu wa YouTube.
Aki ameinua mguu. Apora.
But then, wale watu wajani watch YouTube, please go ahead and watch my YouTube, Dennis Karuri, tafadhali go watch, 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 watch.
Yeah. Okay.
You'll see me.